Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Tutasikia mipango ya Erick Mukiza, mmoja wa wanasheria waliothibitishwa kuwa wapatanishi au wasuluhishi wa migogoro nje ya mahakama nchini Tanzania, na mipango yake ya kujumuisha wenye ulemavu ili wanufaike na mpango huo wa serikali ya Tanzania.
Kwamba kuna teknolojia zingine, kuna teknolojia inaitwa captioner. Captioner ni kwa kiziwi ambaye anaweza kusoma, anaweza kuandika, anazungumza, sauti yake inabadilika kuwa maandishi, anaweza akasoma. Mimi nikiongea hapa saa hizi, yeye ni kiziwi anisikii, lakini anasoma kwenye screen, ile program inakuwa imebadilisha. Pia tumekuta na program inaitwa typing functioning. Mtu ana type then inabadilisha, wanaweza kuwasiliana.
Na katika kujifunza Kiswahili leo tutakuwa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, kupata ufafanuzi wa matumizi ya neno nyendea. Ambatana nami hadi mwisho. Ni Alhamisi ya tarehe 6 ya mwezi Juni mwaka 2024. Mimi ni Flora Nducha nikikukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, na tunakuletea mada kwa kina. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Leo msomaji ni Assumpta Massoi.
Ni siku nyingine ya mashambulizi huko eneo la Nuseirat lililoko katikati ya ukanda wa Gaza, ambapo Alhamisi alfajiri kwa saa za huko Israel imeshambulia shule moja iliyokuwa inahifadhi wakimbizi 6,000 wa Kipalestina na kuua watu 35, wengine wengi wamejeruhiwa, amesema mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA Philippe Lazzarini kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Bwana Lazzarini anasema wanashindwa kuthibitisha madai ya Israeli ya kuvamia shule hiyo ili kusaka wanamgambo wa Hamas. Na hapa makao makuu ya Umoja Mataifa leo kumefanyika tukio la kukumbuka wafanyakazi 188 wa chombo hicho waliouawa mwaka 2023 pekee, wakiwemo 135 watumishi wa UNRWA waliouawa ukanda wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema,
And I repeat my call for a full accountability for each and every one of these deaths.
narejelea wito wangu wa kutaka uwajibikaji kamilifu wa kila kifo. Tuna deni kwa familia zao, marafiki zao, wafanyakazi wenzao na dunia nzima.
We owe this to their family members and friends, to their colleagues, and to the world.
Na duniani kote mtoto mmoja kati ya wanne anaishi katika mazingira ya umaskini wa chakula, akila aina moja au mbili tu ya mlo kutokana na vita, mizozo, janga la tabia nchi na ukosefu wa uwiano, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Watoto wanaokabiliwa na umaskini huu wa chakula wana uwezekano kwa 50% kupata unyafuzi unaoweza kusababisha kifo. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye tutajifunza Kiswahili. Je, wajua tofauti ya matumizi ya neno mendea na nyendea? Basi tutaambatana sote hadi BAKITA Tanzania kupata ufafanuzi. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government and business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika wetu, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala, habari kwa picha. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele, na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Lengo namba 16 la Umoja wa Mataifa la maendeleo endelevu linahamasisha kukuza jamii zenye amani na zilizojumuishi, kuwezesha upatikanaji wa haki kwa watu wote na kujenga taasisi madhubuti zinazowajibika na jumuishi katika ngazi zote. Nchini Tanzania, katika upande wa utoaji wa haki za kisheria, serikali imejizatiti pamoja na njia nyingine kulitekeleza lengo hili kupitia utaratibu wa usuluhishi nje ya mahakama.
Erick Mukiza ni mmoja wa wanasheria waliothibitishwa kuwa wapatanishi au wasuluhishi wa migogoro nje ya mahakama nchini humo, na ameamua kuhakikisha watu wenye ulemavu wananufaika na hatua hii ya serikali ya Tanzania. Tutasikia mikakati yake katika makala hii iliyoandaliwa na Anold Kayanda.
Kwa nini uende mahakamani na kuchukua miaka 3, 4, 5, 6, 7 hadi 10 katika mgogoro ambao unaweza kwisha ndani ya siku 30?
Huyo ni Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma hivi karibuni alipoeleza uzuri wa utaratibu wa kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi nje ya mahakama.
Kwa hiyo usuluhishi unakata muda wa ucheleweshaji katika mahakama.
Kauli ya Jaji Mkuu wa Tanzania inaungwa mkono na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Ifike wakati wa Tanzania waone kwamba kufikishana mahakamani sio jambo la lazima, ila tu ni pale inapobidi. Badala yake usuluhishi iwe ndiyo njia ya kwanza ya kukimbiliwa.
Hapa katika makao makuu ya Umoja Mataifa nimeketi na mwanasheria Erick Mukiza ambaye kupitia taasisi yake ya ESS Creative Legal Foundation ambayo imejikita katika utekelezaji wa lengo namba 16 la malengo ya Umoja Mataifa ya Maendeleo Endelevu SDGs, yuko hapa nchini Marekani kupata mafunzo kupitia kile kinachoitwa Professional Fellows Program.
Hiyo ni programu ambayo inafadhiliwa na US Department of State, serikali ya Marekani, kwa project ambayo naifanya ya kusaidia watu wenye ulemavu, usikivu hafifu na viziwi kuweza kupata umuhimu wa utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Serikali inatangaza umuhimu wa utatuzi wa migogoro nje ya mahakama, lakini viziwi na watu wasiosikia hawana uwezo wa kupata taarifa hizo. Sasa mimi project yangu ni kwamba nataka hao watu na wao wawe included, wajumuishwe kwenye kupata taarifa za umuhimu wa utatuzi wa migogoro nje ya mahakama ili waweze kutumia huduma hiyo kuokoa muda wao, gharama na pesa ya kukaa mahakamani na ugomvi. Mahakama ikiamua watu hawataelewana, lakini tukifanya utatuzi wa migogoro nje ya mahakama, yani kwa maana mediation, upatanishi, wale watu wataelewana, watakuwa marafiki, watasave gharama, wataokoa muda. Wengine ni wafanyabiashara, unaweza kaenda mahakamani ukashinda siku nzima mahakamani, lakini kwa utatuzi wa migogoro ndani ya mwezi mmoja, siku chache tunakuwa tumemaliza mgogoro. Lakini mahakama zaidi ya miezi 12 kesi inakaa kwa mahakama.
Na kwa hivyo wewe uwepo wako hapa Marekani utafanikisha vipi swala hilo?
Swala hilo litafanikisha kwa sababu nipo Marekani kwanza kwa ajili ya kujifunza jinsi serikali ya Marekani imewezaje kuhudumia watu wenye usikivu hafifu na viziwi na watu wenye ulemavu kwa ujumla kuweza kupata taarifa. Kwa hiyo vitu ni vichache nilikuwa najua nikiwa Tanzania, kumbe nimefika Marekani kumbe sijui. Kwa hiyo nipo katika programu ya kujifunza jinsi ya kuwasiliana na hao watu wenye ulemavu ili na wao niweze kuwafikishia ujumbe nitakaporudi nyumbani. Nina mentor wangu ambaye ni Director of Operation, anaitwa Jasmine Bell, ni Black America, ambaye ni blind.
Ni mtu asiyeona.
Ndio. Kwa hiyo yeye ananifundisha practically kwamba jinsi gani Marekani wanaweza kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Kwa lengo langu ni kupata hiyo communication yao wanavyoifanya na technology wanazotumia Marekani, ili meseji hiyo nirudishe nyumbani kwa nchi yangu kwa kushirikiana na mahakama ya Tanzania, Wizara ya Katiba na Sheria, nafanya nao kazi kwa karibu, ili tuwe na mpango mkakati pamoja wa nchi, ili ujumbe huu wa utatuzi wa migogoro nje ya mahakama uweze kuwafikia watu wote.
Na mpaka sasa hivi umeshajifunza mambo gani ambayo unafikiri utaenda kuyafanya nyumbani?
Kwanza nilikuwa nalijua nikiwa nyumbani ni kwamba viziwi au watu wasikio hafifu wanawasiliana kwa kitu kimoja tu, sign language, lugha za alama. Lakini toka nimefika Marekani nimekuta sio kweli, kwamba kuna teknolojia zingine. Kuna teknolojia inaitwa captioner. Captioner ni kwa kiziwi ambaye anaweza kusoma, anaweza kuandika, anazungumza, sauti yake inabadilika kuwa maandishi, anaweza akasoma. Mimi nikiongea hapa saa hizi, yeye ni kiziwi anisikii, lakini anasoma kwenye screen, ile program inakuwa imebadilisha. Pia nimekuta na program inaitwa typing functioning. Mtu ana type then inabadilisha, wanaweza kuwasiliana. Pia kuna kitu kinaitwa CALT, inaitwa computer aided CALT, computer aided real time translation. Yenyewe inabadilisha automatic. Yani tupo kwenye conference kama hivi, tuna viziwi wako hapa, tunafanya interview bwana Arnold, haya yote ninayozungumza yana translate automatic. That hiyo ni software ambayo kiziwi anakuwa ni part of us. Sasa hizo knowledge nyumbani hazipo. Kwa hiyo naenda kuanza kufanya zoezi hilo ili wale wasiokuwa na uwezo sasa wa kusikia na wasio hafifu waweze kuwajumuisha kupata taarifa hizi.
Kwa hiyo mimi niweze kuahidi ni kwamba nikirudi nyumbani tutashirikiana na serikali kuweza kuleta hii elimu ambayo nimepata huku tuweze kuifanya nchini.
Asante sana.
Thank you.
Kila la heri Erick Mukiza kwa mipango hiyo, na shukrani sana Anold Kayanda kwa mada hii kwa kina. Sasa umewadia wasaa kujifunza Kiswahili. Kama nilivyokuahidi, leo tunampa fursa mtaalamu wetu Onis Gala. Huyu ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, na anatufafanulia matumizi ya neno nyendea.
Nyendea nadhani lilikuwa likitumika na huenda siku zijazo tunaweza tukalibebesha maana ambayo inakusudia au ilikusudia kuwa hivyo. Katika Uswahili, mendea nadhani ambayo inatumika ndivyo sivyo, ilipaswa iwe nyendea. Nyendea ni kumfuata mtu au kitu taratibu na wakati mwingine kwa kificho sana bila kusikika au kuonekana, lengo likiwa ni kutaka kufahamu anayoyafanya au anapokwenda bila yeye mwenyewe kujua. Uswahili tunasema huo ndio unyendeaji au mtu huyo ananyendea.
Shukrani sana Onis Gala kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo la ziada sina. Tukutane tena Jumanne ya wiki ijayo katika jarida lingine la video. Lakini kwa upande wa vipindi vyetu vya redio, na kukumbusha tu vinakujia kila siku, na kesho pia utapata fursa ya kusikiliza habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi kwenye video pamoja na habari nyingine zetu kupitia YouTube channel yetu HabarizaUN, na kwenye mtandao wetu wa X huko pia rambaza kupitia HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha jarida la leo, naitwa Flora Nducha, nasema asante sana na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa hapa Marekani.